Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ni tarehe 5 ya mwezi wa 12 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu nikukaribishe kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni sekondari 232 za kata kukamilika wiki ijayo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Serikali yashauriwa mambo saba sera ya mambo ya nje. Habari katika ukurasa wa pili. Mabehewa 22 yenye kemikali yaanguka Morogoro. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika wanaharakati wataka sheria kudhibiti ukahaba. Habari katika ukurasa wa tatu. TANESCO yataja sababu kuchelewa mita janja. Habari katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika barabara kilomita 52 kuongeza kasi ya uchumi Lindi. Habari katika ukurasa wa 4. Mtendaji kata Matatani akidaiwa kuhonga polisi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma undani wa habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni vigogo 2000 nafasi 30 CCM waomba kuteuliwa kuwania ujumbe wa halmashauri kuu taifa kupitia kundi la kapu, wamo mawaziri, wajumbe wa sekretarieti. Shaka asema ni dalili ya demokrasia chama kuimarika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika walioathirika uchaguzi 2020 kudai haki kortini. Habari katika ukurasa wa 20. Mtuhumiwa adaiwa kufia mahabusu polisi. Habari katika ukurasa wa pili. Tuhuma mshukiwa mauaji mkewe adaiwa kuachiwa kinyemela. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. LATRA kutoa vibali daladala kwenda mikoani. Habari katika ukurasa wa 24. Wamkosoa George Weah uvinjari Qatar. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi likiandika Chadema yazidi kujiimarisha anga za kimataifa. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni TCCIA ya upatano utendaji wa Samia, yaridhishwa mazingira mazuri ya kufanya biashara na kuvutia wawekezaji, yajipanga kuzitumia fursa zilizopo kujenga uchumi. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Mbowe aanza ziara siku 6 Marekani. Habari katika ukurasa wa 4. Wasiokagua miradi ya maendeleo kikangoni. Habari katika ukurasa wa 4. Abude, elimu ya ufundi izidi kutiliwa mkazo. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika wafugaji nguruwe waiangukia serikali. Habari katika ukurasa wa 10 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kuzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ripoti maalum, utata wa kiafya walimu wanafunzi wanapochangia vyoo vya shule, watawa wajitosa kusitiri walimu wa kike. Habari katika ukurasa wa 26. Lakini pia gazeti hili limeandika Mbowe atinga Marekani na ajenda 4 za kisiasa. Habari katika ukurasa wa pili. Inawezekana bandari da kuwa kinara Afrika. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mwili wa askofu uliokutwa ziwani kuzikwa Mwanza. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili kwenye ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani limeandika Maxime Yanga imeiponza Ihefu. Habari katika ukurasa wa 31 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, wasomi wazidi kumpa tano Rais Dr. Samia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika binti wa miaka 14 akatishwa masomo sababu ya ujauzito. Habari katika ukurasa wa 6. Majaliwa ataka kuongezwa thamani zao la mkonge. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mpango atoa maelekezo kampuni za kimataifa. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika wakaguzi nchini ingia kikangoni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika makamu mwenyekiti UWT ahidi kuboresha maslahi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, uharibifu wa mazingira na uvamizi bonde la Usangu. Ni mto Ruaha wafikisha siku 121 bila maji hata tone moja. Kukauka kwake kulitokana na kilimo cha kuchepusha maji, mifugo, uvuvi haramu na shughuli nyingine za binadamu. Kuna madhara makubwa kiuchumi kwa taifa. Kumesababisha kukosekana kwa umeme wa uhakika kwa bwawa la Mtera linalofua megawati 80 kushindwa kupata maji kutoka mto huo. Bwawa la Kidatu linalozalisha megawati 204 nalo la kwama kuzalisha kwa ufanisi kwa kukosa maji kutoka mto Ruaha. Jumla ya megawati 284 za umeme zinazokosekana kutokana na kukaushwa kwa mto Ruaha zinatosha kulisha umeme mikoa zaidi ya 15 nchini. Hata mvua ikinyesha leo, dalili za mto kujaa ni ngumu kutokana na uharibifu mkubwa uliofanywa. Habari katika ukurasa wa 4. Kupata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatatu ya leo. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, lenyewe limeandika UEFA utaua airejesha Yanga kileleni, dili lake la Azam liko hivi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Firi afichua alivyoitosa Yanga Sports Club, asema yupo Simba kimkakati, Mgunda anika siri za Coastal. JKT Tanzania mwendo mdundo, Ihefu kupitisha panga kali, Mwakinyo yamemkuta. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mbappe aivusha Ufaransa robo fainali, habari katika ukurasa wa pili. Maxime aitolea macho Simba Sports Club, habari katika ukurasa wa 3. TPL leo ni Polisi Tanzania versus Azam, mchezo unapigwa saa 10 kamili ushirika Moshi. Lakini pia gazeti hili limeandika ratiba ya 16 bora kombe la dunia nchini Qatar. Ukipata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti utasoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi leo ni mabosi tulieni na kuja, aweka wazi kila kitu kuhusu kutua Yanga, mabosi fasta wamwekea milioni 500. Luis akubali kutua Simba, bosi afunguka ishu nzima, Yanga ivurugia usajili Simba. Firi versus Mayele, ngoma nzito wakabana koo kirekodi silaha zao hizi hapa, tumerudi kwenye nafasi yetu Yanga Sports Club. Matokeo ikiwa ni Yanga 1 Tanzania Prisons 0. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua.